Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa yamekuwepo maneno kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge aliyekuwa mbunge wa Ukonga, kuhama Chadema na kujiunga na CCM. Na wapo watu ambao walitengeneza mpaka clip ya Polepole anayosema kwamba kuna wabunge wamejiunga wa Chadema, mmoja wa Dar es Salaam, waliomba kujiunga na CCM. Hili jambo nataka nilizungumze leo na pengine inaweza kama mara ya mwisho. Niliwahi kuita mkutano na waandishi wa habari nikawaeleza. Nafikiri leo nilizungumze na inaweza ikawa pengine ikasaidia kuwa hili jambo liwe la mwisho. Mimi kwanza sijawahi kuzungumza na mtu yeyote wa CCM kwamba ninataka kujiunga na chama chao. Madhila niliyopitia mimi nimemwagiwa tindikali hapa. Waliokataa kunitibu ni serikali ya CCM. Pamoja na kwamba aliyekuwa rais wa wakati ule Jakaya Mrisho Kikwete aliahidi mbele ya umma kwamba nitatibiwa na serikali. Nilipelekwa India na serikali mara hizi mbili, lakini nimeenda India na hizo mara mbili sikupewa full package, lakini nimefanya operation ya macho zaidi ya 4, nimetibiwa India, nimetibiwa Uingereza, nimetibiwa Uholanzi, na sijatibiwa kwa fedha ya serikali. Na sasa hivi mimi ni mbunge, nimeomba kwenda nje kutibiwa macho mara 3, sijawahi kupelekwa. Sasa mimi niipende CCM kwa lipi? Lakini ninafahamu kwamba kazi hii chafu ya kuchafua watu inafanywa na baadhi ya viongozi waliomo ndani ya Chadema kwa maslahi yao, kwa emotion zao wanazozijua wao, na wanafahamika. Kwa hiyo niwaambie hivi, wakafanye kazi nyingine, hii haitawalipa. Mimi siondoki humu. Kama kuna mambo ya kurekebisha ndani ya chama, nitarekebisha humu ndani, naye akinishinda nitaacha mimi na shughuli zangu. Nitasubiri nimalize ubunge wangu, niendelee na shughuli zangu za uandishi wa habari. Ndio kazi yangu mimi. Kwa hiyo wananchi wa Ubungo na Watanzania wengine kwa jumla wasiwe na mashaka yoyote kwamba mimi nimechaguliwa kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5. Nitamaliza hiyo miaka 5, labda Mwenyezi Mungu achukue uhai wangu. Vinginevyo hakuna mtu atakayeniondoa na mimi siondoki. Nawashukuruni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.